Sisi wasichana lazima tu tufeli, kwa sababu muda mwingine tunaenda kisimani. Tukienda kisimani, Mheshimiwa Mbunge, tunapata vishawishi vingi njiani. Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyosema, sisi ni wazuri, lakini uzuri wetu unatuponza, Mheshimiwa Mbunge.
Tungependa kuomba utununulie maseti kwa ajili ya kufanyia mitihani, kwa sababu maseti yanahitajika, ikahitajika kwenye somo la hisabati au Waingereza wanaita basic mathematics, msingi wa hisabati. Vile vile linahitajika kwenye jiografia, Waingereza wanasema geography. Kwa hiyo tukiwa na vifaa vile tutaingia tumejiamini ya kwamba kumbe mbunge ametambua uwepo wetu na lazima tutafaulu.
Wanasema ni wazuri, lakini uzuri wao unawaponza. Ni vizuri wamekuwa wawazi. Pamoja na uwazi huo, ametuachia kazi ya kufanya, ya kwamba changamoto wanazozipitia ni pamoja na ukosefu wa maji. Mtaleta tena wataalamu wapime, mtuambie. Lakini hapa gari tumeleta hapa limechimba mpaka tosha, linatoa vumbi. Vifaa vile mlivyosema tarehe 1 ya mwezi wa 11 na vileta shuleni, lakini mimi nawaisha mapema. Kwa hiyo wewe ukifika kule usiende kumpiga mzinga mama yako. Nimesema seti lile lina kila kitu na ile lula, alafu na lula na saa, ili huo unaangalia muda. Masaa 3 wanakusanya. Sasa usije ukasema nilisahau, nilijua bado saa 1. Siku ya mtihani kesho, wakati mnawasomea dua mwakabidhi. Sasa usije ukawakabidhi asubuhi, watakuwa bado wana mawazo, wanasema si mwalimu atatupa au atupi, wape usiku, jioni hiyo hiyo. Sasa mimi nitoe alafu mletee 051. Hey, nitaenda kuwafungia internet ya kuanza kudownload material kutoka pale. Yaani masuala ya kuleta library tu maktaba watu wakae humo. Tutakuwa tunawaambia wewe mtoto, dakika hii wanaingia watano, someni mnachokisoma kwenye mtandao, tunaenda huko. Nadhani sasa hivi mnafahamu kila kitu kipo kwenye kimtandao.